Simama hapo mheshimiwa, sema ongea.
Asante sana. Let me just begin by saying pole sana kwa kuchelewa kwa sababu nimekuwa na interview pale K24 kuongea mambo yenye visit ambayo ilikuwa, so nataka ni apologize my party leader, pole sana. Na unajua tangu hii maneno, but I'm happy. You see, unajua juzi watu walikuwa wanafikiria kwamba after wametoa, there is a trend in this Kenyan politics. Watu wanajua kwamba ukishafanya kitu kimoja, wanajua hizi event mbili tatu, alafu wanamsahau Riggy G. But now it has become another thorn in this country. They have realized that Wamunyoro has become so active. So wanauliza nini na happen kule Wamunyoro? Sasa mimi nikiwa pia nataka nikisimama hapa, nataka niwaambie my party leaders wenye wako hapa ya kwamba tunataka more Wamunyoros. Tunataka Wiper leader pia. Sasa nataka tujue kwako sasa. Tulikuwa tunaanza kukuja huko. Mheshimiwa Eugene hivyo hivyo. Hata Nyoka yuko hapa, si ndio? So that now watu ndio waongee. Ukiona sasa rais anaanza kuanza kupayuka huko, akiongea mambo ati wewe kwanza kujibizana na nyinyi, mnajua sasa mambo imeanza kuchemuka. Na tunataka ikuwe hivyo hivyo hivyo. So mimi nataka tu niwaombe na mambo ya timu, unajua party leader wa Mheshimiwa His Excellency, nilikuambia tuanze campaign Mheshimiwa Kalonzo, ukasema time back. Wakati imeshaanza. Nchi imeshaharibika. Sasa na unajua mjaona wabunge wengi, wacha niwaambie. Last time nilisikia vibaya sana wakati niliongea mheshimiwa anaitwa Caleb Amisi. Nikaongea na Caleb Amisi nikamwambia umeongea vibaya sana. Sasa recently alipigia simu akasema anataka, ameona sasa mambo imeshaanza kushika momentum. Ule mwenye alikuongelesha akasema ati hamwezi kutoa ati Ruto, ati Raila peke yake ndio anaweza. Hapana. Sasa ameanza kukuja, watu wameanza sasa, nyinyi mnataka kampeni ianze saa hii. Alafu mimi tu nataka tu niwaombe, jana nimesikia vibaya sana Mheshimiwa His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. Unajua siasa iko na weshweshi mingi sana. Mimi ningekuwa pale waziri ningeamka nikanyang'anya mtu microphone. Huwezi kuja kwa mkutano wako alafu unaongea mambo ya chama cha ODM katika mkutano wako penye umekaa. Hiyo kitu imeniumiza roho penye nilikuwa hata sijalala, nakwambia sijalala. Unajua uzuri wangu mimi naongeaga ukweli. Mimi nataka niulize ya kwamba don't allow the enemy to come and confuse you, my party leaders, my excellencies. Yule jamaa anakuja pale anaongea mambo ya ODM kwa chama chako na tumeshazika kile chama kinaitwa ODM. Alafu wanakuja sisi tunataka, na mimi nimeambia sasa kwa radio nikiwa pale penye nimekuwa. Nikamwambia naombea Raila Amolo Odinga apate ile kiti cha chairman chenye anatafuta. Ndiye asikuja akatu confuse sisi wa Kenya. For the first time hatutaki tu ujinga, hatutaki tu ujinga. Sasa sitaki ujinga, atakuwa mimi sitaki ujinga. Mnaona kama nikimosi kama nakunywa mali kitu chochote. Saa hii sasa ni mambo ya kukomboa nchi yetu ya Kenya. Siwezi ongea kupita hapa. Asanteni sana. God bless you.
Makofi kwa Mheshimiwa PK Salasya. Yaani waheshimiwa bado wanazidi kuingia. Nimeona Kakuya ama nani? Basi mheshimiwa, huyu ni chuma ya zamani, kuja tu mbele, tunataka kuja hapa juu kwa principals.